Shindwa. Tapigania maisha yenu mpaka mwisho. Sitashindwa.
Ondosha machozi baba. Najua unatupenda sana na hata Chris atapatikana tu.
Naomba mnisamehe sana wanangu. Najua matatizo yote haya yamesababishwa na mimi hapa. Naomba mnisamehe.
Basi baba, yaliyotokea tusiyafanye kuwa mapya kwa sababu yanaumiza. Na katika hili halina tena umuhimu. Mimi niko pamoja na wewe. Hata Chris mdogo wangu hana kinyongo tena na wewe baba.
Asante sana mwanangu. Nawapenda sana.
Nakupenda pia baba.
Demi! Demi! Naam. Vipi, mbona umemwacha mtoto amelala hapa tena?
Huyu atakuwa mpitwa na usingizi sasa hivi tu. Kwa sababu muda sio mrefu alikuwa amekaa hapa anaangalia katuni. Na alisema hawezi akalala mpaka utakaporudi.
Okay, alishaoga tayari?
Ya, shaoga.
Sawa, basi mbebe, mchukue mpeleke chumbani kwake, mimi nitaonana naye kesho asubuhi.
Sawa, sawa.
Marhaba Chris. Hujambo? Uncle Demi ameniambia kwamba ulisema kwamba hautalala mpaka nirudi. Sasa nimerudi nimekuta umelala. Nikashindwa kukuamsha. Hebu niambie kuna shida gani?
Sikuwa na tatizo langu, ila furaha yangu ni kukuona umerudi salama.
Mbona unaongea katika hali uhuru wa kunieleza kila jambo? Na ni wajibu wangu kusaidia. Siku nyingine utakiwi kuwa msiri wa matatizo yako. Umenielewa mjomba?
Ndio. Mungu akulipe kwa kile unachopungukiwa anko.
Asante, nashukuru. Umekula lakini?
Ndio anko.
Haya. Nenda ukalale.
Hakika usipostaajabu ya Musa utaona Firauni. Leo jirani wakuja nyumbani kwangu na kuhitaji msaada kwa yale yote mengi uliyoyatamka.
Naomba nisaidie jirani. Yaani najutia sana kwa yale niliyotanguliza awali.
Unataka kuniambia nini wakati mwanzo ushindwa kunisikiliza?
Usikumbuke jana yako yenye maudhi, hebu ikumbuke leo yako yenye amani.
Nimekuelewa.
Mtoto wangu Chris ametoweka, haonekani nyumbani. Nimejaribu kumtafuta kila njia, sijamuona. Naomba utakapopata taarifa zake au ukimuona, usisite kunijulisha.
Umekwenda kuripoti polisi kuhusu kupotea kwake?
Nimesha ripoti lakini mpaka saizi hawajanipa taarifa yoyote.
Tatizo hili umelisababisha wewe, kukimbia lawama zake kwa kile kilichotokea. Laiti ungenisikiliza kabla, hali hii isingejitokeza.
Najua Mariam, na ndio maana mimi niko hapa.
Mimi nilijaribu kuyafuatilia maisha ya familia yako kwa ukaribu mkubwa sana kwa kipindi chote unachokuwa umetoka, na nikagundua kuna tatizo kubwa limejificha, na mwandaji wa tatizo ni mke wako, na hata kupotea kwa mtoto wako Chris, yeye ndiye aliyesababisha hilo. Na hata kama Chris atarudi, ni wazi atakimbia tena, kwani maisha anayoishi sio salama kwa umri alionao.
Sasa kwa nini usinisaidie kuyabaini hayo ili pindi atakapokuwa anayafanya niweze kumtia mikononi?
Kwa hiyo sipo tayari. Ni vyema kufanya uchunguzi ukajionea kwa macho yako mwenyewe. Ila nilikuwa naomba nilinde kwa haya tuliyoyaongea hapa. Mke wako sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo naomba siri ibaki ndani ya kiini cha moyo wako.
Hebu kuwa na amani. Mazungumzo haya yatabaki kwa ya watu hawa Yaani ondoa hofu kabisa.
wawili.
Kijana wako amefanyiwa vipimo vyote na amekutwa na malaria 7, typhoid, UTI, ana uric acid 77. Zaidi ya yote pia tumegundua kwamba ana upungufu wa maji katika mwili wake.
Sawa dokta, hii uric acid ni ugonjwa wa aina gani na chanzo cha ugonjwa huu ni nini hasa?
Uric acid ni kemikali asilia ambayo inapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Kemikali hii najua ni kiwango kikubwa kulingana na umri wa kijana wako, lakini tatizo hili linatatulika na tayari ameshaanza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Basi mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Sasa nini kinafuata baada ya matibabu yake?
Anatakiwa kupumzika hapa baada ya masaa 3 na kisha ataruhusiwa kurudi nyumbani.
Basi sawa, mimi nakwenda kuendelea na shughuli zangu na nitamfuata baadaye akiwa sawa.
Okay, sawa sawa.
Asante sana.
Hebu subiri Bwana Clayson. Kumbukumbu zangu zinaniambia hukuwahi kuoa wala huna mtoto. Na yule uliye naye umempata wapi?
Kuna historia ndefu sana kuhusu huyo mtoto, lakini kwa kifupi nimemwokota. Nami pia nimejaribu kurudisha kidogo nachokipata kutoka kwa Mungu kwa wahitaji kama hawa.
Napaswa kupongeza sana Bwana Clayson kwa juhudi kubwa unazozifanya. Maana sio rahisi kusaidia. Kusaidia ni kipaji kaka.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Asante.
Basi baadaye ndugu.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Vipi kamanda, mbona bila taarifa nyumbani kwangu kuna tatizo?
Kuna tatizo ndio. Niliona mtafuta mtoto wangu wa kiume.
Chris.
Yes. Ametoweka nyumbani sasa hivi ni wiki ya 3. Na nimepita sehemu zote ila sijamuona. Sasa sijui kama umebahatika kumuona.
Hapana. Brighton. Wiki ya 3 mtoto yupo nyumbani hauna taarifa zake?
Ndugu yangu, nimejaribu kutumia kila njia, imeshindikana. Nimeenda hospitali zote, hakuna taarifa zake. Nimeenda vituo vya polisi vyote, hawana taarifa za huyo mtu.
Lakini kaka, hapa mimi acha nikushauri kitu. Unajua watoto wanaolelewa na mama zao wa kambo huwa wanakuwa na matatizo kidogo.
Sasa hapa cha kushauri, jaribu kufuatilia pale nyumbani, pengine tatizo liko pale pale nyumbani kwako.
Kwa pale nyumbani sidhani, kwa sababu mke wangu anaishi nao vizuri sana wale watoto, lakini nitalifanyia kazi ulilonishauri.
Hebu lifanyie kwanza hilo kazi.
Sawa basi, ndugu yangu, mimi ngoja niendelee kumtafuta, tutawasiliana.
Pole kaka. Ya, jitahidi tuwe tunawasiliana kila wakati ili nijue umefikia wapi.
Hakuna shida.
Anko, nenda chumbani kwangu pale kwenye meza karibu na kitandani, kaniletee simu yangu, nimeisahau mara moja.
Naam. Sawa.
Wai wai haraka basi.
Huyu ni Chris. Sijakosea. Hakika ndiye yeye Chris. Ama kwa hakika ni binadamu wachache wanaojua thamani ya watoto na kujua umuhimu wao. Kumbe huyu Chris anaishi hapa. Nalazimika kumueleza Brighton nini nilichokiona. Hodi. Hodi. Wenyewe.
Shida yako?
Samahani, nina shida na mume wako, sijui yupo.
Umuone ili umueleze nini?
Sioni haja wewe kujua, ila kama yupo utamhoji kwa kile nitakachomueleza.
Hivyo mwanamke unanitafuta nini? Umezunguka miji yote hiyo, umekosa mji wa kwenda mpaka uje nyumbani kwangu, si ndio? Kuna kitu nakitafuta?
Sijaijia hayo mimi. Kama yupo mwambie aje, nina shida ya muhimu.
Kwa bahati mbaya kwangu hakuna shida ya muhimu. Kama huwezi kunieleza, changanya mbaliga zako uondoke.
Okay, sawa. Ila tambua kutu lililokalia ni kavu. Muda wote utaanguka.
Kwenda ibilisi wewe.